Yo, mimi ni Paul Clement, niko hapa kwa ajili ya mambo mawili matatu. Kwanza namshukuru Mungu kwa ajili ya event ya Awe Tour 2019 ambayo inaendelea mpaka sasa hivi. Na tumeanza Moshi, tukaenda Arusha na sasa hivi tuko Morogoro. Naona na tumebakiza mikoa mitatu. Mikoa mitatu ambayo ni Iringa, Dodoma na Mwanza. Na kama unavyoona wakati huu sasa hivi tuko Morogoro kwa ajili ya maandalizi ya leo usiku. Naona tour ya Awe leo usiku, na namshukuru Mungu kwa ajili ya kitu kimoja kwamba toka tumeanza hatua hizi imekuwa ya kiwango kikubwa sana ya kiroho na mwilini pia. Namshukuru Mungu imekuwa njema na ya baraka sana. Na wakati tunapoongea sasa hivi tuko tunafanya sound check. Unaweza ukasogelea kidogo ukaona. Yeah. Tuko na DJ Sam. DJ Sam njoo asalimie. Huyu ni DJ Sam, tumekuwa naye kuanzia Moshi, Arusha, na sasa hivi tuko Morogoro, tutakuwa naye Iringa, Dodoma tuko wote. Dodoma pia tutakuwa wote na Mwanza. Na Mwanza.
Na Mwanza kote kote kote.
Yeah, unawaambiaje wakazi wa Morogoro, wakazi wa Iringa, wakazi wa Dodoma, wakazi wa Mwanza?
Kwanza ni vizuri kwanza wakapata ushuhuda kutoka Moshi, wakapata ushuhuda kutoka Arusha, kile tulichoweza kukifanya. Nafikiri ule ushuhuda ambao wataweza kuupata utaweza kuwasaidia watu wa Morogoro. Usiku wa leo wanaenda kupata experience nyingine ya tofauti kutoka kwa mtumishi wa Mungu Paul Clement, kutoka kwa watumishi mbalimbali ambao wataweza kuhudumu usiku wa leo. Watu wa Iringa wajiandae, watu wa Dodoma wajiandae, watu wa Mwanza wajiandae, kwa sababu kuna kitu kizuri ambacho cha tofauti sana hawajawahi kukiona, wataweza kukiona. Yeah.
Yeah, sawa, nashukuru sana baba. Tuendelee. Tuko na vitu vingi na katika hatua hii nimezunguka na rafiki zangu, wadogo zangu, nimezunguka na Kevin. Niko na mdogo wangu Kevin. Pia amekuwa mtu wa baraka sana katika hii tour pia. Unawaambia nini watu ambao wanakutazama sasa hivi? Wanakutazama watu wengi sana. Tanzania nzima wanakutazama. Unawaambia nini kuhusiana na tour ya Awe 2019?
Kwa kweli hii tour ni tour yenye baraka sana. Binafsi ni kuwa nimejiandaa kuwahudumia watu, lakini pia namshukuru Mungu kwa sababu nimehudumiwa kwa namna tofauti. Kuanzia Moshi, Mungu ameonekana katika tour hii, ameonekana kwa watu wa Moshi, ikaja Arusha, watu walifunguliwa, Mungu alionekana, na siku ya leo tuko hapa Morogoro, tunamwamini bado Mungu ataendelea kuonekana katika tour hii. Yeah.
Na unawaambia nini mikoa ambayo imebaki ya Iringa, Dodoma na Mwanza? Unawaambia nini?
Kwanza tukitoka hapa tunaelekea Iringa, afu itakuja Dodoma, afu Mwanza. Nachoweza kuambia mkae tayari, kaeni tayari kwa sababu watumishi wa Mungu tutakuwepo mahali hapo, tutakuja kuhudumu, tutakuja kumtumikia Mungu kwa pamoja, tutamsifu na kumwabudu, lakini kuna watu watafunguliwa, kuna watu wataponywa, kuna watu wataokoka kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Nafanya kila kitu kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Hamna noma mwanangu. Mia. Ya, kama unavyoona maandalizi bado yanaendelea na tunamwamini Mungu kwa ajili ya vitu vikubwa sana kutoka kwake. Na hii ibada itakuwa ya baraka sana. Na kama unavyoona tunaendelea, lakini tuko na mwingine, Ni aje?
Safi kabisa, ni aje bro?
Shwari.
Shwari sana, uko poa?
Najua umeshtuka kuniona kwamba Poa ananihoji vipi mimi? Unaona?
Kwa kweli nimeshtuka sana, unaona? Unajua nimeshtuka sana, lakini jambo zuri.
Ehe. Sawa. Sasa vijana, watu wazima wanakutazama. Unaona? Tumekuwa wote Moshi, tumekuwa wote Arusha na tupo sasa hivi wote Morogoro, lakini tulikuwa wote kwenye live recording DVD mwaka jana.
Nataka tu waambie wakazi wa Morogoro leo hii watarajie nini?
Kitu ambacho nawaahidi wakazi wa Morogoro, lakini kubwa zaidi Awe imekuja kwa ajili ya Morogoro kwa sababu ni siku ya Morogoro, lakini bado haijawafunga wakazi wa mikoa ya karibu na Morogoro, unaweza kujumuika.
Sawa. Sawa.
Lakini kubwa zaidi ni kwamba Awe tokea tumeanza kufanya siku ya kwanza, kwa maana nzuri kabisa, haijawahi kumwacha mtu salama, yani haijawahi kumwacha mtu namna ambavyo alikuwa vile ambavyo alikuwepo mwanzo. Kuna namna ambavyo Mungu amekuwa akishughulika na watu direct kabisa kwenye matamasha yote ya Amani Worship Experience. Watu wamekuwa wakipokea nguvu za Roho Mtakatifu, watu wengi wamepokea majibu. Wewe mwenyewe ni shuhuda mzuri, umepata feedback nyingi nyingi sana za audience ambao wamekuja katika maconcert ya Awe. Kwa hiyo wewe mkazi ambao unanisikiliza wa mkoa huu wa Morogoro, hii si ya kukosa. Tamani kukutana na Mungu kwenye event hii kubwa kabisa ya Amani Worship Experience. Na kubwa zaidi hapa bwana, hakuna kiingilio. Unajua hapa hakuna kiingilio. Yaani hapa ni wewe tu kuja na ndugu zako na familia zako kumwabudu Mungu aliye hai, Mungu anaishi, anayeketi katika kiti cha enzi kabisa. Na hakika maisha yako yatabadilika sana sana sana, na itakuwa ni siku ya kukumbukwa katika maisha yako.
Anaitwa Christine. Christine, waambie watu sasa, wanakutazama watu wengi hapa. Wanatazama Tanzania, wanatazama Nairobi, wanatazama Uganda, wanakutazama wapi? South Africa, wanatazama Nigeria, wapi? Mpaka Kingwara wanakutazama. Unafahamu Kingwara? Hiyo ni kijiji kinaitwa Kingwara, wanakutazama pia. Lakini pia wanakutazama, kuna kijiji kinaitwa Ngopyolo. Pia wanakutazama. Unawaambia nini Watanzania? Watarajie nini kwenye hii tour?
Yaani mtarajie mengi sana. Kiswahili kigumu lakini na mtarajie mengi. Sijui kama hauko Awe uko wapi, sijui utaambia Watanzania nini.
Umemaliza hivyo? Sawa. Basi mambo ni moto na kuna mwingine inabidi tuongee naye. Yeah. Kama unavyoona, kama unavyotazama, usikubali kusimuliwa. Njoo mwenyewe ujionee, njoo mwenyewe u experience. Na yeah, tuko na malaiti kule juu mengi. Ni aje? Shwari? Unaona? Ndio, njoo anafanya vitu hatari sana. Anarekodi pale kuhakikisha kabisa sound inakaa vizuri, audio nini, mambo yanaenda vizuri. Unaona? Sasa hizi audio unazorekodi, mama yangu, watu wataizipata?
Hizo watu wanazipata, wakae tu tayari kwenye YouTube channel zetu. Mambo mazuri yanakuja.
Aha.
Kwa wale wote ambao hawajafanikiwa kufika kwenye tour hii, basi wahakikishe tu wanaangalia YouTube, tutakuwa tunawatupia vitu humo, kila kitu.
Lakini malalamiko yamekuwa mengi sana kwamba wewe ndio manager wa Paul Clement, ndio? Watu wanalalamika, wanasema hatuoni vitu YouTube, hamposti, mambo hayaendi. Unawaambia nini sasa waanze yani wanasema tu tunaona tu kwenye Instagram ya Paul Clement anaposti tu, lakini YouTube hatuoni. Unawaambia nini watu kama hao wanalalamika yani mpaka yani unawaambia nini?
Ujue nini, vitu vizuri havitakagi haraka, au sio? Kwa hiyo kama unataka kitu kizuri inabidi tu uwe mpole, ukae katika hali ya kutulia, vitu vizuri vinakuja yani, au sio? Kwa sababu tunataka tuwape kitu ambacho ni bora, hatutaki tu kulipua lipua ili mradi afu tukawapatia vitu ambavyo wenyewe hawatafurahi, au sio mswaki? Lakini tunataka kitu, yeah, tunataka wapate kila kitu ambacho ni kizuri. Kwa hiyo wakae tu kwa kutulia, vitu vinakuja.
Sawa sawa. Hashtag mswaki. Hashtag mswaki. Hatuwezi kuweka vitu YouTube vitu mswaki. Yaani vitu ambavyo havieleweki, vitu mswaki. Ya, nazidi kuendelea mbele. Niko na Koi hapa, niko na watu wengi sana. Koi. Ni aje? Unaona?
Umekuwa mtangazaji.
Cheka tu, cheka tu.
Umekuwa mtangazaji wangu.
Cheka tu, cheka tu. Ni aje?
Ni hivyo.
Baba, acha tu.
Sijui utanenepa lini.
Acha tu kaka. Maisha nitanenepa tu. Lakini uzuri
Unajua kwa nini kahamia huku?
mimi nimeelewa.
Rangi. Alikuwa muda wote yuko huku anashoot mnaonekana. Nilipoingia mimi.
Koi, ni aje?
Naam. Fresh.
Shwari.
Kama kawa.
Nimekuona Moshi. Unaona? Arusha sikukuona. Nimekuona Morogoro.
Kabisa.
Kuna ni?
Kwanza Moshi nilikuja kwa ajili ya Awe, alafu nika bahati mbaya kukawa kuna program ambayo ilikuwa inanihitaji Dar es Salaam, nikarudi Dar. Kwa hiyo nikakosekana Arusha. Lakini nimerudi hapa Morogoro, mji kasoro bahari, lakini mji wenye amani worship experience.
Hatari sana. Unafahamu ile cheka tu, cheka tu. Na anakwambiaje? Akiwepo Koi na wengine, hashtag hatufanyi vitu mswaki. Hashtag mswaki.
Hatufanyi vitu mswaki.
Amna noma. Niko na manager. Huyu ndo manager wa Paul Clement.
Kwa hiyo kwanza lini umekuwa MC, umekuwa mtangazaji? Eh?
Unajua kuwa mtangazaji ukurupushi, ukiamua tu unakuwa mtangazaji. Unaona? Lakini uzuri sitangazi vitu vingine zaidi ya Awe.
Sawa, mtangazaji Paul Clement. Leo eh?
Sasa umeona kuna vitu hapa vizuri tukivione hapo. Unaona? Ndio tukisimama hapa panatokea vizuri. Niko na manager wa Paul Clement. Na labda nikwambie wewe mtazamaji unayetazama sasa hivi, hii ni Chomoza TV, a hub,
I have.
hii ni Chomoza TV, a hub of hope. Tari sana. Hivi hub maana yake ni hub of sasa ngoja kwa Kiingereza, a hub, hub.
Hub. Hub.
Samahani, ni hub au hub?
Hub.
Hub of hope.
Hub. Hope.
Maana yake ni nini hiyo?
Kituvo cha matumaini.
Kitovu.
Kituvo.
Kituvu. Unajua Kiswahili nacho, unajua shida ni kwamba Kiswahili nacho kigumu. Kituvu ni nini?
Kama center, yes, kama bandari.
Center.
Hub ni, wengine wanasema hub ni bandari, wengine hub ni kama kisiwa, hub ni kisehemu ambacho unaweza kupata vitu unavyovitaka kuvipata. Kwa hiyo hii ni kituvo au kisehemu cha kuleta matumaini.
Okay. Sasa tuna hashtag tumeipata leo inaitwa hashtag hatufanyi vitu mswaki.
Wala.
Ehe. Yaani hatufanyi vitu holela holela. Unaona, holela holela. Umeona, hatufanyi vitu mswaki. Hashtag hatufanyi vitu mswaki. Sasa wewe kama manager na ndo hii tour yote maandalizi yako kwako.
Yes. Ndio.
Unaambia nini tumetoka Moshi, tukaenda Arusha na sasa hivi tuko Morogoro na bado tumebakiza mikoa mitatu ambayo ni Iringa, Dodoma na Mwanza.
Mikoa mitatu ya Dodoma.
Unawaambia nini watu, unawaambia nini Moshi na Arusha ambapo tumeshapita, unawaambia nini? Lakini pia unawaambia nini wakazi wa Morogoro ambao leo wanatakiwa kufika kwenye Awe ambayo inafanyika leo usiku kuanzia saa 3 usiku mpaka asubuhi? Lakini pia unawaambia nini mikoa ambayo imebaki? Karibu sana.
Kwa wale ambao kwanza tumeshafanya, watu wa Moshi walizania pale ndo tumemaliza. Yaani nguvu ambazo tuliwekeza Moshi, walizania tukienda Arusha hatutafanya chochote. Lakini wakaona kitu tofauti, waliona stage mpya, waliona vitu vipya vingi, wa mazingira ambayo tulifanyia pale Eden Garden yalikuwa ni ya tofauti. Kwa hiyo event ilikuwa ni bumper to bumper, ilikuwa tofauti sana. Vile vile watu wa Arusha wanadhani tumemaliza, ila nawaambia jamani, hatujamaliza. Kuna vitu vingi hatujavitoa. Yaani kuna vitu vingi hatujavitoa. Leo setup ambayo imefanyika nadhani watu wanaweza wakaanza kuona ni setup ambayo haijawahi kutokea. Vile vile tumeongeza wanafunzi kutoka vyuo vyote, tunawasafirisha kwa uweza kuja mahali hapa. Vile vile kuna watu wengi sana wanatoka Dar, hawajawahi kumuona Gideon akiimba, hawajawahi kumuona Joshua akiimba, hawajawahi kumuona Gwamaka akiimba event za nje kama hii. Kwa hiyo The Voice tumewamiss kwa muda mrefu, watakuwepo na ma MC. Katika event ya kwanza itakuwa ina ma MC watatu. Ni Morogoro. Kuna MC Koi, kuna MC Abrent, kuna MC Papa Samuel Sasari. Hawa wote wako ndani ya event ya Morogoro.
Kwa mikoa iliyobaki, kila mkoa ni kiwango kimoja kwenda kiwango kingine. Kwa hiyo tulivyovifanya Moro, tunavyotegemea kuvifanya Moro, tutaongeza zaidi kuvifanya Iringa. Iringa kwanza ukumbi sasa hivi ushajaa, hautoshi yani hautoshi, hautoshi, hautoshi. Dodoma sijajua kwa sababu sijui yani sijui. Kwa hiyo be ready anytime we are coming for you. Kwa kazi ya Morogoro saa 3 kamili tunaanza. Yaani hivi tunamaanisha Moshi tulisema watu wakuamini. Ilifika saa 3:30 tukaanza. Leo tunaanza na nafungua DJ Sam, akitoka DJ Sam kuna Hyper Button atakuja, akitoka Hyper Button kuna Freddy, kuna Mike watafuata. Wakitoka hapo kuna The Voice wanafuata, kuna Really Max, kuna Gwamaka, alafu anakuja Paul Clement mwenyewe. Baadaye tunarudi tena kwenye hype nyingine ya Devi. Alafu akitoka hype Devi anakuja mwingine Sebene. Yes.
Hatari. Sasa hashtag hatufanyi vitu mswaki. Hatufanyi vitu mswaki. Mungu akubariki sana, asante sana.